Movie inaanza kwa kumwona huyu mwamba ambaye ni Odinaka. Hapa anajiandaa kwenda zake kazini. Wakati yupo njiani, akaiona nyama ina kilo nyingi sana, akawa anaitupia kwenye sentimira huku akiisifia. Akajisahau kama anaendesha gari. Ile kuangalia hivi, ajali. Wakampeleka hospitali na dada yake akawa na kazi ya kumkandakanda. Mara pasta akapiga simu. Mchizi akamtaka dada yake apokee simu kisha aweke loudspeaker ili ajue pasta ana shida gani. Simu ikapokelewa. Pasta akasema,
Ana ushahidi uliokamilika kama amepata ufunuo kuhusu jioni ya leo, na roho yangu inaniambia iseme ufunuo huo umeshatokea tayari.
Ufunuo? Ufunuo gani huyo pasta?
Katika maono yangu nimekuona umedondoka kwenye jengo refu sana na ukapata majeraha.
Pasta, unachokisema ni sahihi, na maanisha tayari ameshapata ajali. Pasta akasema,
Oh my God, Odinaka, unaendeleaje kwa sasa?
Odinaka akasema, nimefanikiwa. Shetani alijaribu, ila Mungu akasema hapana. Akasema hapana. Asante Mungu kwa maisha yangu. Asante Mungu sana kwa maisha yangu.
Haleluya.
Amen. Amen.
Odinaka, hiyo ajali ni sehemu tu ya ufunuo.
Pasta, huu umesema huu ni mwanzo tu.
Ndiyo, ni mwanzo tu. Kwani uko wapi?
Basi pasta akaja nyumbani kumpa ufunuo sasa wa Bwana alompatia. Pasta akasema, Brother Odinaka, kama nilivyokuambia kwenye simu, katika maono yangu nimekuona wewe Brother Odinaka. Nimekuona kwenye jengo kubwa sana. Mara ghafla ukaja upepo. Upepo ukakusukuma mpaka kuanguka chini na ukapata majeraha mingi sana. Na wakaja wanawake wanne, wote wakiwa wamevaa nguo za kibiharusi. Wanawake wote hao wakawa wanakuonyesha kidole wewe. Unataka kujua kwa nini wanawake walikuwa wanaangalia hicho kitu? Kuna mtu mwingine akapita pale na alikuwa alikuwa anataka kupata yale ambayo wewe alikupata, lakini kitu cha kushangaza akaja mbwa mgeni akaanza kukurambaramba kwenye vidonda. Brother Odinaka, kwanza acha nimalize. Wakati una maumivu makali sana, ukaomba wale wanawake waje wakusaidie, na wote ukaomba samahani wakusamehe kwa walivyowafanyia. Watatu kwenye wanawake hao wanne walikusamehe na akaenda zao tu, lakini mmoja kwenye hao wanawake wanne akapiga magoti na akamfukuza ule mbwa na kisha akakutibu vidonda vyako. Baada ya hapo Mungu akafunua macho yangu na nikaingia kwenye maombi mazito sana, na Mungu akanambia lazima nikwambie hichi kitu, kama umeacha mkia kwa watu ambao uliwaumiza. Na pia nikaachwa kwenye mabano sana na kuhofia kama mwisho wako umekaribia. Brother Odinaka, nimeachiwa maagizo nikwambie kwamba uende ukaombe samahani wale wote uliowaumiza, na kama hujafanya hivyo basi hakuna chochote ulichokifanya mbele, na unatakiwa ufanye haraka sana, na ukiwa utachelewa zaidi basi huwezi kuiweza kuihandle hii hali tena, na kile kitu kitakuwa na mwisho kitakupeleka kwenye kifo. Huo ndo ujumbe niliopewa nikuletee kutoka kwa Mungu mwenye miujiza. Sasa kipi kipo nyuma ya haya yote? Kwani Odinaka hao wanawake waliwafanya nini? Na je, ataweza kukiepuka kifo chake? Basi naomba masikio yako na macho yako kwa makini sana ili kuweza kuisikiliza hii recap. Baada ya siku kadhaa, Odinaka akawa yupo afadhali. Akaamka akatoa bendeji kichwani, kisha akaenda kukaa ukumbini na buku na peni. Dada yake akaja kumpa taarifa kama chai ipo tayari. Akamuitikia akasepa. Huku nje mlango ukagongwa. Kumbe alikuwa ni Oge. Akamuuliza yupo ndani? Ndiyo, amekaa kwenye meza anaandika. Anaandika nini? Akamjibu kwa kichwa kumaanisha hajui. Basi Oge akapanda juu kuangalia alikuwa anaandika nini. Kumbe Oge alikuwa anaandika namba za wanawake alioachana nao. Anataka atafute mmoja mmoja ili waombe samahani. Basi bwana, kazi kaanza kazi na mwanamke mmoja anaitwa Chinelo. Hello, hivi nazungumza na Chinelo?
Ndiyo, kwani wewe ni nani?
Mimi ni Odinaka.
Odinaka yupi huyo?
Mchizi kujitambulisha, Chinelo akaanza kumshushia laana. Utakufa wewe, kifo kibaya sana. Basi mchizi naye akawaka sana pale, akawa kama mbogo. Oge akawa anamtuliza, ila alikuwa mzito sana. Wakaendelea kutukana tu pale, mwisho akakata simu, mwongezi akafeli. Siku nyingine Oge akampeleka Odinaka kwenda kuonana na mwanamke wake mwingine anaitwa Amaka. Akafika kwenye destination anamsubiria Amaka. Ile kuangalia hivi anamwona Amaka kaja na bouncer. Akaona he, kifo si ndo hichi. Ikabidi akimbie mbio. Akamtumisha mahindi Amaka pale. Huku nje akamkuta Oge akamwambia washa gari tuondoke. Naona amekuja na bouncer pale. Oge alimkatia kicheko sana mshikaji wake. Mwisho akasha gari akasepa. Mida asubuhi Oge akaja kwa Odi. Yule mwanamke amesema kama anakuja. Anakuja kwenye hii nyumba? No, no. Anakuja kwenye nyumba ya babako.
Papa yunose usimwamini mwanamke. Ode akanasisitiza kama amekuja kwa suluhisho tu, hakuna bali tulilotokea. Basi mida baadaye akaja huyo mwanamke anomuongelea, anaitwa Ezine, akamkaribisha vizuri, akamwambia akae chini, wakaanza kuongea. Ode akaongea naye kwa upole sana mpaka Ezine akamuuliza, hivi unataka kufa? Ode alishtuka, imekujaje mambo ya kufa tena? Ode akamwambia ni vile tunataka mambo yakae sawa tu. Kwenye maongezi mwisho akarudisha penzi lao la miaka 5, akaanza mahusiano kabisa. Sasa ni huyu ambaye atampona vidonda vyake au ni yupi? Tutajua tu huko mbeleni. Ila kwa sasa Ode amepiga hatua moja kwenye zile nne alizoambiwa. Hizi kutoka nje akaongea na simu, anasema hatua ya kwanza mpango umeenda sawa, bado hatua nyingine. Ana mpango gani na Odi? Tutajua vizuri tu. Basi bwana mchizi akapata eneo ambalo Chinelo anaishi, akaenda kumtegea mlangoni kwake. Ile Chinelo alafika akashangaa, hichi ni nini? Kwanza ulinipigia simu, kisha ukaja ofisini na sasa hivi ni nyumbani. Kwa sasa nataka tuongee. Nimeshakwambia hakuna cha kuongea na wewe. Hiyo nafasi ulikuwa nayo miaka ya nyuma, ila sasa hivi hapana. Odi akawa anazidi kwamba samahani, kama zamani alikuwa si mzuri, ila sasa hivi anaahidi kuwa atakuwa mzuri sana. Sasa ishu kubwa ambayo ipo hapa, Odi alimtia mimba Chinelo. Baada ya kufanya hivyo akamkimbia takriban miaka 6, na inavyoonyesha Odi amewafanyia hivyo wanawake wengi sana, na ndio maana hatima mbaya imemkuta Chinelo. Baada ya kuona hataki kuondoka, Odi akapiga simu kituoni. Hello Chali Afya, yule mtu uko hapa? Ehe, yule alitaka kuniteka. Odi kuona ishakuwa shida, ikabidi asepe tu pale. Siku kadhaa mbele akaja Oge kwa Odi, na kama kaida yake Oge huwa anamtafuta mwanamke ambaye Odi alikuwa naye kwenye mahusiano ili aombe samahani, na mara hii amempata mwanamke ambaye anaitwa Chidera. Inabidi Odi aende akaombe samahani kwa huyo. Mida usiku Odi akawa anaongea na simu na Amaka. Amaka alikuwa anawaka kwa sababu Odi alimchomesha mahindi. Odi akamwambia, sio kama sijakuona, niliona ulikuja na mambosa nikazani nimekuja kunipiga. Amaka akacheka sana, akamwambia yule alikuwa ni mume wangu, gari yangu iliharibika ndo akamuomba anilete. Basi Odi akamuomba onane tena. Siku ikafika wakuonana tena. Amaka akataka kujua kwa nini alimwacha bila kumwambia chochote. Unajua mambo sometimes yanakuwa hayako sawa na wanavyopanga sivyo anavyokuwa. Mimi nakuomba samahani tu, maana sikupanga uwe vile. Amaka alikuwa hana shida na kwa sasa ameshaolewa, hakuwa na shida na Odi, akamwacha kiroho safi tu. Angalau Odi amepiga hatua ya pili, bado mbili. Hatua ya tatu akaenda kwa Chidera, na kama kawaida Oge ndo akampeleka. Akakutana na mazingira mabovu ambayo Chidera alikuwa anaishi, na kwa Chidera napo hapakuwa na maelewano, maana na yeye alimwacha njia panda kama kawaida yake, kabida atoke ende zake. Oge akamshangaa, mbona Chidera alikuwa si mtu wa hasira hivyo? Mida usiku Odi alichisika na penzi la Ezinne, mapenzi moto moto ya video call. Wakaanza kuonana maeneo tofauti tofauti kupiga vinywaji, ni kama anafurahi na penzi lao kwa sasa. Sasa leo hii wakati mchizi upo ndani anaangalia movie na Izi, Oge akatokea. Odi akamtambulisha Oge kwa Izi. Oge hakutaka kutambulishwa, akamtaka Odi waongee. Wakatoka nje kwenda kuongea. Hichi nini? Hichi nini unachokwenda kukifanya kati yako na huyu mwanamke? Ah, just tunafanya nice. Unamaanisha nini kusema nice? Namaanisha naangalia Netflix na kuchili tu. Netflix? Papa, una tatizo gani? Najua kwa nini unafanya yote haya. Just ni kumfanya, kumtengezea njia tu. Just naangalia movie tu, hakuna chingine kinachoendelea, hakuna chingine, ni kuangalia movie tu. Odi nakaa unaongea na mtu kama vile mimi sikujui. Mimi nakujua vizuri, baada ya kuangalia Netflix unaenda kuchill naye chumbani. Naiona hiyo collab, naiona. Baada ya kuangalia Netflix unaenda kuchill naye chumbani, naiona hiyo collab. Basi Oge akamwambia awe makini sana na anachokifanya, kitakuja kumletea shida baadaye. Kisha akasepa. Na ni kweli, baada ya movie kuangalia akaenda kuamalizia chumbani, na asubuhi ndo Eze anatoka baada ya kukesha usiku mzima kucha. Kuna mtoto alikuwa amepotea, ndo alikuwa anamtafuta usiku huo. Huu kwa Chidera anaonekana anapitia maisha ya shida sana, yupo na mtoto anaishi, hatujui kama ni mwanawe ama vipi, lakini Chidera alikuwa na machungu sana, inaonyesha kuna mengi alikutana nayo, ndio maana anapitia machungu yote haya. Mida asubuhi Chidera anapiga mguu kwenda sokoni, mara Odinaka anapita na gari. Chidera akasema, Odinaka, unataka kunigonga uniue? Maisha yako ni kifo tosha, huna kitu chochote kwenye maisha yako, ni ungaunga tu. Chidera akakasirika naye akamjibu ovyo tu. Mwisho Odinaka akasepa. Saa ilipofika usiku, Odinaka akalala, mara simu inaita. Kipokea akapewa taarifa mbaya kama duka lake limeungua. Basi akatoka mkuku mkuku kuwahi mzigo, ila hakubahatika kutoka na chochote kile, kila kitu kimeungua. Basi kakaa hapa na mawazo kibao, akaja Oge kumwangalia, ndo akapa mkasa kama duka lake la simu limeungua na kulikuwa na mzigo wa kutosha, maana kulikuwa na mzigo mpya wa iPhone. Oge akaa anampa moyo rafiki yake, mara simu inaita, anayepiga ni Izini. Mchizi akakata simu, anaona atamuongezea matatizo tu, na mida usiku pia akapiga.
Ila mchizi akaikata tena simu. Asubuhi ilipofika tu, Izni huyo akamtimbia mchizi nyumbani kwake, akaingia mpaka chumbani. Mida hiyo Odi kalala tu, ana stress kibao kwenye kichwa. Izni wala si shida zake hizo, yeye amekuja na jambo lake jengine kabisa. Akamwambia kama ana mimba yake. Mchizi alishtuka huyo, akaona kama matatizo yanamwandama hivi. Basi akaenda kumhadithia mchizi wake kilichotokea. Oga akamwambia, nilikuonya lakini hujanisikia kabisa, ila limeshatokea tayari. Ila ikabidi wamwite Pastor Emmanuel ili wajue suluhisho la hapo. Pastor akaja. Pastor akasema, Brother Odinaka, nilikuwa nina maombi mazito jana juu yako na nikapata ufunuo wa nguvu sana unaokuhusu wewe na pia si mzuri kwako. Odinaka akaanza kunong'ona, anaanza kuona kama pasta miyeyusho hivi. Mwisho akasema, Pasta, naona hakuna hata siku moja uliokuja na jambo zuri kwangu. Kila siku unaniambia mambo mabaya tu, mabaya tu. Eh? Pasta akasema, Brother Odinaka, kila kitu hakipo sawa. Nenda kamtafute mwanamke ambaye anakunyoshea kidole wewe. Pasta, mwanzo alisema wanawake na nne. Nipo sahihi? Ndiyo, nilisema wanawake wanne, lakini mmojawapo ni mchungu sana kwako. Na sasa hivi nakwambia mbingu haina furaha kabisa na wewe. Nenda kaeke vitu vyako sawa. Angalia vizuri, mwisho wako unakaribia. Angalia Brother Odinaka, nimekuletea ujumbe tu na sasa hivi nakuacha. Pasta huyo akatafuta njia. Kumbe Izni akawa anasikia yote hayo, akajua nini cha kumfanya. Basi Odinaka akatoka kenda tena kwa Chidera. Kumbuka hakuwa na maneno mazuri na mara ya mwisho alimtolea maneno Chidera. Leo hii akamwomba uongee japo kidogo, ila Chidera hakuwa na muda maana alikuwa na kazi sana. Odi akamwambia basi wamtafute baadaye wataongea. Chidera akakubali. Mida baadaye Odinaka akamwita Izni ili mradi kuweka maelewano sawa, maana hajui yupo ambaye anampatia laana hii. Odi akawa anamuelewesha Izni kidogo kidogo. Izni akamwambia, maneno yako unayoongelea unaongelea kuhusu hii mimba? Hapana, najua kama wewe ni mjamzito. Kama unaelewa basi jua tu kama hii mimba haikutokea mbinguni. Najua hivyo. Unavyoongea kama vile mimi nimekuibia. Wakati nilipofanya wewe ulipata furaha na mimi nilipata furaha ukapata hiyo mimba. Kwa hiyo wakati unaongea ujue kama mimi sio mwizi na wala mimba sio peke yangu. Unanipa mchango sana ambavyo unaongea. Najua. Sasa nani anaenda kubeba hii mimba miezi yote 9? Nani ataenda kuhisi maumivu ya kuzaa? Odinaka, samahani, usinikere. Samahani sana. Sawa, twende mbele. Ukiwa unazungumza za kuweza kusaidiana kubeba, basi mimi nitabeba miezi 6 na wewe utabeba miezi 4 iliyobakia. Ila Odinaka anajizuzua sana. Ila mwisho akasema hajategemea kuwa baba na wala hataki kuwa baba kwa sasa. Izni akaomba ndoa kwa mchizi, maana wazazi wake wakijua itakuwa ni tatizo kubwa sana. Mwisho akasepa. Siku kadhaa mbele, leo hii Chinelo akakubali kumsikiliza Odinaka. Odinaka akaomba samahani sana na Chinelo akakubali. Mara Chinelo akapigiwa simu. Anaongea kwenye simu ni mwanamke alafu anamuita baby, kwa kumaanisha Chinelo kwa sasa ni msigaji. He, hii ni ajabu sana. Ila kwa sasa Odi hatua mbili zimekamilika kabisa. Maana hii ya SD ilikuwa imekamilika, ila naona kama sasa na shida. Ila hawa wawili kwa sasa wana mambo yao, yani inamaanisha Amaka na Chinelo. Huku kwa Chidera ana maumivu makali sana na anabeba mzigo mkubwa sana wa maumivu. Hapo mwanae anauma, anajaribu kupiga simu kama atampata msaada wa haraka, ila ebo hakuna anayepokea mpaka sasa hivi. Huku kwa Odi akaja tena Izni na jambo lile lile la kumuoa. Mchizi akamwambia nimeshapanga na daktari ataenda kutoa hiyo mimba. Izni akasema kama anataka atoe hii mimba basi apate za kujipozea. Akataka milioni 10. Odi alishtuka, milioni 10? Au kama hutaki hivyo niowe. Na mchizi kumuoa hataki. Izni akamwachia na akiba maneno kama amtumie milioni 10 saa 10 kamili au saa 11 ende akasema kwa wazazi wake, kisha akaondoka. Ile anaondoka Odi simu yake ikaita. Kwa hasira akaikata ile simu. Mara ikaita tena, ikabidi apokee. Kumbe alikuwa Chidera anataka msaada, ikabidi atoke akamsaidie. Chidera mwanae alikuwa anaumwa sana. Mchizi akapeleka hospitali na kumnunulia baadhi ya dawa na mahitaji mengine ya nyumbani. Mwisho akamuomba mazingira haya sio mazuri kwa mtoto, aende tu akakae naye mpaka mtoto akiwa saa atarudi. Chidera akakubali, ila akamwambia na vitu vyake vya kukunja jioni atakwenda. Odi akakubali akaondoka. Kutoka nje tu Izi huyu akapiga simu. Mchizi akamwambia na kutumia. Kwa bahati isipokuwa upande wake, mchizi akatuma milioni 10 kwenda kwa Izni. Izni kuona milioni 10 alifurahi huyo, akampiga shuga yake ambaye alipanga mipango naye kama mzigo umetiki tayari, na kumbe alikuwa hana mimba wala nini, alipanga tu kumtapeli tu. Da, maskini Odi. Odi akampigia kumuuliza kama ameiona hiyo hela, akamwambia amtumie risiti kuhakikisha kama ni kweli. Mchizi akatuma risiti, akamwambia basi kama mimba itoe. Ah, mimba gani? Izi akamshushia kichambo kama yeye ni boya tu na wala hana mimba aina yoyote ile, alitaka kumtapeli tu. Odi akaomba hela yake arudishiwe, akampiga na mikwala, mwisho simu ikakatwa tu. Basi mchizi akakaa nyumbani, anajua mzigo ndo umeenda tena umetiki, kashaliwa M10 tayari. Mara SMS kwenye Google, Mzigo umesitishwa kwa sababu ya kiufundi. Kama nini atume tena tu hiyo hela. Nani? Kama wewe unaweza kuituma tena hiyo hela? Odinaka alicheka huyo. Nataka nikukumbushe kitu kidogo, rewind akili. Unakumbuka Pastor Emmanuel alivyosema? Unakumbuka? Au nikukumbushe kidogo? Alisema kuna mwanamke mmoja anamuoneshea kidole na akipata kukunjua moyo wake basi mambo yake atanyooka. Ndio ile ndoto inamaanisha vidonda vyake vinapona. Na unakumbuka alipomtolea maneno Chidera wakati alipokuwa kwenye gari usiku wake duka lake likaungua moto. Na unakumbuka sasa hivi alipomsaidia Chidera milioni 10 yake imerudi, kwa kumaanisha kwamba Chidera ndo alikuwa mwanamke alimuoneshea kidole. Kwa nini ilikuwa hivyo Chidera amuoneshee kidole? Utaelewa tu mbele. Basi mchizi akampigia simu tapeli hizi, akaanza kumtolea maneno ya shomba na kumrushia muamala asome kama umerudi. Hizi kuona umerudi kwa Odi, akamwomba amtumie tena hela yake. Kama wewe unatuma, kama wewe unatuma. Basi hizi akapindisha gari mpaka kwa Odi, anaenda kudai milioni 10 yake. Gonga mlango sana. Odi alichokifanya akaita polisi waje wamkamate. Hizi kuna polisi huyo, na yeye akaondoka. Mida jioni Chidera akaja na mwanawe. Watakuwa wanaishi hapa kwa sasa kwa muda tu. Kuna siku Odi ipo jikoni, akaja Chidera kuweka vyombo. Wakati anatoka, mchizi akamsimamisha, akamwomba ongee kidogo. Mchizi akaanza kumfungukia kama anampenda sana na safari hii anampenda kutoka moyoni kabisa na sio kumchezea tu. Chidera alikuwa na machungu sana, na Chidera akaanza kusema kilichomkuta. Huyo Odi alimpa mimba Chidera, halafu akamtelekeza kama kawaida yake. Baada ya hapo Chidera kujulikana na mimba akafukuzwa kwao. Ndo hapa kina kukaa kwenye lupagala ambalo alikaa mpaka kwa sasa ili kujistiri japo kidogo, na mateso mengi alikuwa anapitia wakati anaishi hapo. Ndo Odi kujua kama ana mtoto, alikuwa hajui kabisa. Chidera akaondoka kwa hasira. Na imani umeshajua kwa nini Chidera alikuwa na hasira na Odi mpaka mambo ya Odi akawa hayaendi kabisa. Basi Odi akaenda kumwangalia mwanawe kwa uchungu sana, ndo akajua kama huyu ni mwanawe. Basi bwana, kuna siku mchizi akamletea zawadi Chidera, wakakaa na kumuomba kwa sasa watakaa humu ndani milele na si kwa muda tu, na hapo ndo akajua kama mwanawe anaitwa Junior. Na sini ya mwisho inatuonesha Odi na familia kiujumla, anamshukuru Pastor kwa yote alivyomfanyia. Wanagonga cheers na movie inatuacha hapo, ila inatupa funzo moja kubwa sana: usimdharau mtu wala usimfanyie mtu ubaya, maana mtu huyo akisimama na Mungu na akamwachia Mungu machungu yake yote, basi ujue wewe kuna mazito yanaweza kutokea bila kujua. Ukijiona una nuksi, una husda, mambo yako hayaendi sawa, jaribu kutafakari nani alomkosea ili jambo lako lipate ufunguzi na maisha yako yakae sawa tu. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Mr. Coolman ama Changabau Official, na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kujiunga na sisi. Asante sana.